Hapa lawama zote wanazifikisha kwa Rais Engineer Hersi ambaye ni rais wa klabu ya Yanga baada tu ya malalamiko kwa viongozi wa matawi, lakini sio wote, kwa sababu kulikuwa na baadhi ya vikao katika sehemu mbalimbali katika matawi ya klabu ya Yanga kuhusiana na mechi inayofuata ambayo itakuwa ni mechi ya dabi. Sasa bwana, kama unavyojua siku zote katika mijadala tofauti tofauti huwa kunazuka maneno mengi sana. Sasa mjadala ambao ulioibuliwa ni kuhusiana na goli la Yanga. Kwa nini uongozi wa klabu Yanga unaonekana kulipuuzia au pia hauna mpango nalo? Hili ni swali ambalo lazima watu wengi waweze kujiuliza, sio mashabiki, lakini pia hata wale viongozi wa matawi. Sasa wameweza kuchachamaa kuhusiana na goli ambalo lilikuwa ni la halali na klabu ya Yanga kwa kupitia rais wa klabu ya Yanga anaonekana kulipuuzia, hafuatilii, lakini pia haliongelei, jambo ambalo linazidi kuumiza sana vichwa vya watu, na mwisho wa siku anazidi kuja kupata majibu kwamba klabu ya Yanga imekula fedha, lakini pia ili mradi tu waweze kupigwa ule ukimya wa CAF, na yote kwa yote ni kutoka kwa Rais Motsepe, Patrice Motsepe ambaye ni mmiliki wa klabu ya Mamelodi, yaani kwa kuweza kuwalipa klabu ya Yanga faini ya zaidi ya bilioni 2 na nukta zake, ili mradi klabu ya Yanga iweze kukaa kimya na isiweze kuliongelea hilo swala. Sasa kwa baadhi ya viongozi wa matawi hilo jambo ni lazima liweze kuwauma, na sio viongozi tu wa matawi, bali pia hata wenyewe mashabiki wa klabu Yanga pindi wanapokuja kupata taarifa kwamba klabu ya Yanga imekula fedha, lakini pia haitangazi rasmi kwamba labda tayari wamepewa faini ambayo klabu ya Mamelodi imeweza kutoa, na mwisho wa siku wanajikuta wanakaa kimya na hawaliongelei. Ndio kwanza wanazidi kuangalia masuala ya dabi, lakini pia wanazidi kuangalia michezo inayofuata, lakini swala la haki yao hawaifuatilii hata kidogo. Hili ni jambo ambalo linaumiza sana mashabiki, lakini pia na hata viongozi wa matawi katika sehemu zao husika. Lakini ukiwa kama mshabiki, basi tukutane kwenye ushauri, maoni na komenti zako. Je, unaona jambo hilo ambalo klabu ya Yanga na uongozi imeweza kufanya ni sahihi ama sio sahihi? Tukutane kwenye comment.